pekee alivyotuwezesha kufika katika kituo hichi cha afya cha Nyamswa kwa ajili ya kuwatembelea wagonjwa, lakini pia na kufanya ukaguzi katika kituo chetu cha afya cha Nyamswa. Nimetembelea kituo hiki kwenye maodi, nimekutana na changamoto mbalimbali, lakini nianze kwa kumpongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ya pekee anavyopambana katika sekta hii ya afya. Ni dhahiri kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha nyingi kwa ajili ya kutekeleza miradi katika sekta ya afya. Tumpigie makofi mengi sana. Mkoa wa Mara ni mkubwa sana, lakini amepambana kadri anavyoweza na kupeleka fedha kwa ajili ya kuimarisha sekta hii ya afya. Unaweza ukaiona Ikizu hii iko mbali, lakini Daktari Samia ameifikia. Tumpigie makofi. Tumesikia sisi wenyewe kwamba mfawidhi ametuambia kuna maodi yamepanuliwa, lakini mengine yamekarabatiwa, lakini kuna fedha ameleta kwa ajili ya ujenzi, lakini pia ametuambia kumeletwa na vifaa tiba. Nadhani wote tunaelewa vifaa tiba ni nini. Hii hospitali na yenyewe imepata. Tumpigie makofi mengi Daktari Samia Suluhu Hassan. Pamoja na kukagua maodi niliyopita, kumetokea na changamoto ambazo wagonjwa wenyewe wamesema, lakini na mganga mfawidhi ametuambia, lakini na watoa huduma wametuambia. Wametuambia kuna changamoto ya vitanda. Ni kweli kwamba na mimi nimeona kuna changamoto ya vitanda na watu wanalala wawili wawili, na hao ni wazazi. Hii ni changamoto kubwa sana. Daktari Samia Suluhu Hassan ni msikivu, atakapoipata na imani kwa muda sahihi ataenda kuitekeleza. Tumpigie makofi Daktari Samia. Lakini tumeona watoa huduma ni wachache. Tumemsikiliza vizuri yule mtoa huduma anatueleza ni kwa namna gani mama zangu mmebarikiwa kujifungua. Kwa mwezi tumeambiwa wakina mama wanajifungua 140, 130 mpaka 40. Hiyo ni baraka, si ndio? Sasa katika kujifungua mama 130 mpaka 140, basi kumekuwa na changamoto ya vitanda. Wamama wanalala wawili wawili, lakini pia na kule kwenye chumba cha kujifungulia vitanda havitoshi. Tumemsikia akisema hapa mtoa huduma kwamba kuna muda wa mama wanataka waende kujifungua, yani muda wamefika muda wa kujifungua wanne, lakini vitanda ni vingapi? Kwa hiyo inampelekea mama kulala chini ili tu aokoe maisha ya yule mtoto na mama. Kwa hiyo mimi niona hii ni changamoto kubwa. Kama mbunge wenu nitalifikisha ili kusudi tuweze kupata vitanda, hata kama sio kesho, sio kesho kutwa, hata kama sio kesho wala kesho kutwa, tutahakikisha vitanda vinafika ili kupunguza tu ile adha ya mama zangu kutokana au kufuatana na kilele tunapoelekea kilele cha siku ya mwanamke duniani ambayo ni kesho. Sisi kama mkoa wa Mara, lakini wilaya, leo tuko kiwilaya na tuko hospitali ya Nyamswa. Tunawapongeza sana wanawake duniani kwa namna ya pekee wanavyojitoa kuhakikisha wanamsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kumuunga mkono kwa nguvu kubwa. Huyu ni mama, ni mzazi, ni mlezi, ndio maana yale mema na mazuri yanayopambana kwa ajili ya wakina mama, wakiwemo wakina baba, sisi tutaendelea kumuunga mkono na Nyamswa mtamuunga mkono kwa hali na mali. Na kwa kumuunga mkono mimi mbunge wenu, kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi mbunge wenu nikishirikiana na mbunge wenu wa jimbo Boni Mwita Getere, nimeona niwaletee mashuka, na tumeona sisi wenyewe kuna changamoto kubwa ya mashuka kwenye zile wodi. Nimeona niwaletee mashuka, niwakabidhi mashuka 20 kwenye hichi kituo. Kwa namna hiyo mimi ninawakabidhi mashuka haya, Ili kusudi wagonjwa wanapokuja wasipate shida. Lakini pia niwapongeze sana watoa huduma wa hichi kituo cha afya. Nimewasikiliza wagonjwa wetu, hawakuwa na changamoto juu ya watoa huduma. Si tumewasikia wote? Kwa hiyo ina maana tuwapigie makofi sana watoa huduma. Maana pia jamani, hii wanayofanya pia ni kujitolea, si ndio? Wanajitoa sana kwa ajili ya afya zetu. Mimi niwapongeze sana na muendelee na moyo huo, lakini mtuvumilie sana sisi wagonjwa tunapokuja hapa. Unajua mgonjwa anapokuja natamani apate huduma ambayo itamfanya apone haraka. Kwa hiyo ile kugasiwa gasiwa ile nini kwenye hichi kituo hamna. Kwa hiyo wako vizuri, tunawapongeza sana. Hongereni sana. Baada ya kuyasema hayo, mpokee sana salamu za Boni Getere, anawasalimia sana na amesema anawapenda sana na muendelee kumuunga mkono. Mimi leo baada ya kutoka hapa ninaelekea Bunda mjini. Jambo langu la wilaya leo ya Bunda liko Bunda mjini. Baada ya kutoka hapa Nyamswa. Naomba sasa niwakabidhi hizi zawadi, mpokee avyo kwa ajili ya wagonjwa wetu, wananchi, ndugu zetu, wananchi wapiga kura wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaelekea kwenye uchaguzi mwezi wa 10. Samia Suluhu Hassan. Tumpambanie, tumpiganie, tumpe mitano. Na bahati nzuri Samia Suluhu Hassan tayari ana mgombea mwenza ambaye ni Dr. Emmanuel Nchimbi. Dr. Emmanuel Nchimbi oye!
Mtoto wa Bunda.
Kwa hiyo sasa CCM tumeshajipanga, tuko vizuri, tunaenda kwenye uchaguzi tukiwa imara, tukiwa tunaamini kwamba tunaenda kushinda kwa kishindo.
Asante. Kama mganga mfawizi kwa majina anaitwa Dr. David Ngereja, ni mganga mfawizi katika kituo cha afya Ikizu. Kwa siku ya leo tumepokea ugeni wa mbunge na tumepokea baadhi ya zawadi, nipende kuziita zawadi ya mashuka. Mashuka yatasaidia sana wagonjwa pamoja na wakina mama, kizingatia tunaelekea siku ya wakina mama na tumepata mashuka kama haya, ni msaada mkubwa katika kituo chetu cha afya. Nipende kumshukuru mbunge, ila nipende pia kumkaribisha tena katika kituo hichi, aendelee kuja aangalie, hata siku akija kutusalimia.
Samia, Samia, Gati, Gati mitano tena. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Ibrahimu Mganga Igai, diwani wa kata ya Nyamswa. Mheshimiwa mbunge, nichukue nafasi hii kukushukuru wewe kwa namna ambavyo umeiona kata ya Nyamswa. Nilipokea mwaliko wako siku ya jana kwamba utafika hapa leo na kwetu tumekusubiria kwa hamu na umefika. Tunakushukuru sana. Lakini pia tushukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote waliojumuika na sisi hapa leo. Nimshukuru mfawizi wa kituo hiki, maana jana baada ya kumpa taarifa alianza maandalizi ya kukupokea, na imani umeona maandalizi walikuwa wamejipanga kweli kweli kukupokea. Changamoto amezisema daktari, lakini pia wagonjwa wazazi wenyewe wamesema kule ndani vitu ambavyo na mimi nilikuwa natamani kukuambia, lakini wamekuambia wao. Na nashukuru sana na imani kwa sababu wewe ni mchapakazi, mchakalikaji. Kwa hiyo tunajua kilio hiki kitakuwa kimefika sehemu yake. Sisi tukushukuru wewe, lakini pia tukuhakikishie kwamba tunaye mbunge Boniface Mwita Getere anafanya kazi kwa miradi midogo na mikubwa. Tumepokea fedha nyingi sana, na umesikia hapa mtendaji wangu wa kata amekwambia kata hii imebarikiwa kupata hospitali ya wilaya iko ndani ya kata hii. Kwa hiyo tumepokea fedha na fedha ambazo tunaamini kwamba zinakwenda kukamilisha yale majengo na wananchi wa kata ya Nyamswa ndio watakuwa wa kwanza kuipata neema ya hospitali hiyo. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Tukuhakikishie hiyo, wakiwakilishwa na mheshimiwa diwani wa kata hiyo, wamesema watakuchagua kwa kura nyingi sana. Na bahati nzuri Na bahati nzuri jambo letu ni kwamba tumesema tunakwenda kupiga kura kwa kila tawi. Utaona kura zitakavyomwagika. Mtaona kura zitakavyomwagika. Sisi tukushukuru wewe, lakini mimi nikuhakikishie, mimi ni rafiki sana wa hawa kina mama.
Ziara hii sasa imefika mwisho. Tunataka sasa tuende Bunda mjini kwa sababu bado tuna mikutano miwili. Yule mdau wa Chama cha Mapinduzi, mdau wa maendeleo, ambaye leo ametuletea maji ya kunywa, sisi tunawaita wadau wa maendeleo. Leo ni siku ya mwanamke duniani, kwa hiyo kuna wadau mbalimbali ambao wanawiwa kusaidia wanawake kwenye matukio makubwa kama haya. Nikuombe Mheshimiwa Mbunge, kwa niaba ya kwako, wanawake hawa ambao wako mahali hapa wamepata kiu sana, wanywe maji ya mdau ambaye ametununulia kwenye shughuli hii muhimu. Nakushukuruni sana, nafunga shughuli hii, asanteni.